Kijiji cha Muono, sehemu ya 39. Mtunzi anaitwa Hans Marcelin na msimulizi ni mimi FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii na nyinginezo nyingi nzuri unaweza kuzipata katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya 38 tulisha pale ambapo Bimsham pamoja na Salama walikuwa wananyunyiza kitu mlangoni ili tu kumtegesha Selunga. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 39. Sasa mama, itakuwaje kama tukikanyaga sisi wenyewe? Hiyo si ndio ile dawa ambayo haibagui mtu yoyote. Wa kwanza kukanyaga ndio inapita naye. Kwani sisi situshajua kama tumeweka au? Inabidi tuwe makini, tusitoke ndani mpaka yeye atakaporejea, au kama yuko ndani basi atakapotoka tu yeye. Salama akatikisa kichwa kukubali. Muda mchache wakapotea katika eneo hilo, baadaye wakatokea ndani ambapo kila mmoja alikuwa chumbani mwake. Mke wangu, mke wangu, ilikuwa ni sauti iliyotoka kinywani mwa Mudi. Bali alikuwa anamwamsha mke wake ikiwa tayari alfajiri imeshaingia. Shamsa mara baada ya kujinyosha akaitika kwa sauti ya usingizi. Umeamkaje mke wangu? Ni salama tu, aliitika vile Shamsa huku akiwa anajinyosha. Mwamshe mwanao basi apeleke mzigo kwa bibi yake. Shamsa kaamka. Nani? Zinduna? Ndio. Siasubiri kwanza afanye kazi za hapa nyumbani ndio aende mume wangu. Apeleke kwanza sasa hivi, maana utaharibika tu. Sawa. Shamsa alizungumza huku akiwa anajiinua pale kitandani huku akiwa anauweka vizuri upande wa kanga mwilini mwake. Nimechoka kweli leo. Yaani mwili mzito kama nimefanya kazi nzito hivi. Shamsa alizungumza akiwa anachukua kopo la chooni huku akiwa anaachia mwayo. Akachukua maji yaliyokuwa kwenye ndoo na kulijaza lile kopo. Akauelekea mlango na kisha kufungua. Akatokea koridoni na kisha kuzipiga hatua kufuata mlango mkubwa kutokea nje. Akaufungua na kisha kutoka. Akazipiga hatua kuelekea chooni. Kipindi Shamsa yuko chooni akijisaidia, aliweza kusikia mtu akiwa anapiga hodi kule chooni. Alipomaliza akatoka. Alikuwa anasikia mtu anabisha hodi kule chooni. Oh, shemeji, alizungumza mara baada ya kukutana na Midosho. Niambie wife. Midosho alizungumza akimwachia tabasamu Shamsa. Safi tu. Mbona asubuhi asubuhi vipi shemeji? Kwani mtu kuja kwa mke wa muda huu kuna shida gani? Unaogopa nitakufumania? Midosho akatania vile. Hapana, sio hivyo. Haujanizoesha hivyo. Basi leo nimeamua tu nikufanyie surprise. Sasa Shem, jana sikipindi kile naondoka nikasahau begi langu bwana. Begi la nguo? Ya. Nimebeba tu ule mzigo mwingine alafu nguo nikasahau. Ona ulivyokuwa na uchu. Yaani mpaka umesahau nguo. Wote wakacheka. Shamsa akaingia ndani akimwacha Midosho pale nje. Akaufikia mlango wa Zinduna mara baada ya kuzipiga hatua chache. We Zinduna. Zinduna, aliugonga mlango ule huku akiwa anamuita binti yake. Zinduna. We Zinduna wewe, aliita tena huko mara yake anaugonga kwa nguvu. Ya be mama. Zinduna kutokea ndani akaitika huku akiwa anasikika akiwa anajinyosha. Hebu fungua mlango huko. Lakini kimya, hakuna mtu aliyetoka kufungua. Wewe hebu fungua mlango huo bwana. Shamsa alizungumza kwa jaziba huku akiwa anaugonga kwa nguvu. Ya mama nakuja. Zinduna akaitika kwa sauti ya usingizi huku kwa mbali kikisikika kitanda kikilia, ishara kwamba alikuwa akijiinua pale kitandani. Shamsa akaenda chumbani kwake. Mume wangu, aliita mara baada ya kumkuta mume wake amelala. Naam mke wangu. Mdogo wako kaja. Nani, Midosho? Ndio. Anasemaje? Aseme kitu zaidi ya kufuata begi lake alilolisahau jana tu. Oh, bado yupo. Alizungumza vile kwa akiwa anajiinua kutoka pale kitandani. Bado yuko. Hebu kwanza mpe ule mzigo upeleke yeye. Ah, sawa. Japo nipe hilo begi.
Mudi alizungumza akiwa anamuonyesha Shamsa begi lake lililopo pale chumbani. Shamsa akampatia. Mudi mara baada ya kulifungua akatoka na mfuko uliotuna ikiashiria kwamba kulikuwa na vitu ndani. Haya, mpe huo upeleke. Shamsa akapokea, akaelekea koridoni. We Zinduna. Zinduna. Abe mama. Hebu fungua mlango huko. Mlango ukafunguliwa. Zinduna akatokea pale mlangoni. Shikamoo mama. Marhaba. Yaani unalala sana. Alafu wewe ni mtoto wa kike, vipi tena? Utaenda kuona huko mbeleni ukiwa kwako. Hebu nipege mie hilo begi aliloliacha babako mdogo jana. Zinduna akarejea chumbani kwake na kisha kutoka na begi la Midosho. Shamsa akalibeba na kuelekea nalo nje, akampatia Midosho. Shemeji, huu mzigo kakako kaagize kwamba waupitishe kwa mama. Midosho akaupokea. Bila sio poa kabisa yani. Nilikuwa hata sina mpango wa kwenda huko yani. Kwa nini sasa wakati mamako hujamuona muda mrefu? Da. Yani bi mkubwa ni kavu tu. Shemeji, kavu hiyo kwema. Ba, kwani wewe umjui yule mzee? Mimi ndo mamangu nakwambia. Lakini bi mkubwa sio. Kwani brother hajakuhadithia eh? Yapi tena? Ni yapi hayo? Alizungumza vile Shamsa huku akimtazama Midosho kwa makini. Da, ngoja mimi niende tu. Nikirudi nitakupa mchapo. Midosho alizungumza kwa akiwa anaondoka mara baada ya kuvipokea vile vitu alivyokuwa ameelekezwa apeleke kwa mama yao. Aliondoka Midosho. Alfajiri ile chumbani Salama alipoamka, alimkuta mumewe Selunga akiwa kando yake amelala. Alijaribu kumtikisa ile kumwamsha, lakini haikuwa kazi rahisi. Alikuwa haamki Selunga. Alikuwa haamki asubuhi ile, na ndio kwanza alikuwa akigeuka huko na kugeukia kule. Alijaribu mbinu zote za kumwamsha lakini wapi. Mara akasikia akiwa anaitwa kwa sauti ya mnong'ono. Salama. Salama mwanangu. Abe mama. Akaitika mara baada ya kugundua sauti ile kwamba ilikuwa ni ya mama yake. Vipi? Ameamka? Alihoji tena kwa kunong'ona vile vile. Hapana mama. Mwamshage basi. Salama akainyanyua pale kitandani na kuchukua upande wa kanga na kupamba katika mwili wake. Akazipiga hatua kuendea mlango. Akaufungua, akatokezea koridoni alipokutana na mama yake mzazi. Ehe, niambie bado hajaamka tu? Bado mama. Mwamshe bwana wewe. Nimejaribu mama, nimejaribu sana lakini anageuka huku na kugeukia kule tu haamki. Umejaribu hata kumwagia maji usoni mwanangu? Hapana mama, bado. Hebu fanya hivyo, maana mkojo ndio tunaweza kukujua humu humu ndani. Haya, vipi kuhusu Mavi? Mama bwana. Salama alizungumza kwa akiwa anacheka. Akaingia chumbani kwake huku akiwa anamwacha Bimshamu akiwa anasikilizia pale mlangoni. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 39 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kijiji cha Muono. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 40 ndani ya Kijiji cha Muono.